Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina kando ya mkutano wa mwaka wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB unaofanyika katika Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Sharm El Sheikh nchini Misri. Katika mazungumzo hayo wamejadili masuala mbalimbali ya ushirikiano baina ya Tanzania na benki hiyo katika miradi ya ujenzi wa miundombinu, hususan utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR kutoka Uvinza nchini Tanzania hadi Gitega nchini Burundi. Katika hatua nyingine, makamu wa rais amefanya mazungumzo na rais wa benki ya African Export Import Afrexim Bank inayojishughulisha na ufadhili wa biashara za kimataifa Profesa Benedict Oramah, ambapo rais huyo ameonyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa kituo cha ubora cha matibabu pamoja na ujenzi wa taasisi ya viwango vya ubora wa kimataifa nchini Tanzania. Kwa upande wake, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema serikali inatambua mchango wa benki hiyo katika ufadhili wa miradi mikubwa ikiwemo ya nishati pamoja na namna inavyotoa mitaji kwa sekta binafsi nchini Tanzania hususan mabenki. Makamu wa rais amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha miundombinu kama vile ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa, barabara na huduma mbalimbali katika makao makuu ya nchi Dodoma. Hivyo ameikaribisha benki hiyo kuwekeza mkoani humo hususan kituo cha ubora cha matibabu.
If there is a chance, I don't know how long it takes to think about alternatives. I would, for the medical center, I would strongly recommend thinking about Dodoma.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Selemani Jafo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Mipango Dr. Natu Mwamba, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Juma Malik Akili, Balozi wa Tanzania nchini Misri Balozi Emmanuel Nchimbi, Mkurugenzi Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Noel Kaganda, pamoja na mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mabadiliko ya tabia ya nchi Dr. Richard Muyungi. Makamu wa Rais yupo nchini Misri kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa mwaka wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB unaofanyika katika mji wa Sharm El Sheikh nchini Misri. Mimi ni Ismail Kawambwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.